Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.
It's Medina again. Welcome to this series. Today we're going to look at 10 things to do in the summer in Kenya. It's going to be fun, and I'm sure this might help you get yourself in Kenya during the summer season. Okay, let's enjoy and have fun. Enda Ulaya. Enda Ulaya. To travel abroad. Enda Ulaya. To travel abroad. Naenda Ulaya kesho. I'm traveling abroad tomorrow. Yes, tomorrow should come. Sure enough, I'm going to Canada tomorrow. Where are you going? I'm going abroad. Kupumzika katika bichi. Kupumzika katika bichi. To relax at the beach. Kupumzika katika bichi. To relax at the beach. Relax. Feeling good at the beach. Napenda kupumzika katika bichi. Napenda kupumzika katika bichi. I like to relax at the beach. I like to relax at the beach. Really, it's so fun, and summer is coming and the beach is right close to my home. So I'm going to have fun, relax. Jifunze Swahili na SwahiliPod101.com. Jifunze Kiswahili na SwahiliPod101.com. To learn Swahili with SwahiliPod101.com. Jifunze Kiswahili na SwahiliPod101.com. To learn Swahili with SwahiliPod101.com. Jifunze Kiswahili na SwahiliPod101.com msimu huu. Jifunze Kiswahili na SwahiliPod101.com msimu huu. Learn Swahili with SwahiliPod101.com this season. Yes, we are having exciting lessons and we'll love to have you learn Swahili with us so that when you go to Kenya or you go to some of those East African countries in Africa, you can speak Swahili with them. It will be amazing and you'll get along with those people. You'll enjoy your time there. Kujifunza kupika chakula cha Kenya. Kujifunza kupika chakula cha Kenya. To learn to cook Kenyan food. Kujifunza kupika chakula cha Kenya. To learn how to cook Kenyan food. Kujifunza kupika chakula cha Kenya. To learn how to cook Kenyan food. Jifunze kupika chakula cha Kenya. Jifunze kupika chakula cha Kenya. Learn to cook Kenyan food. Learn to cook Kenyan food, especially ugali. Try it out. It's quite simple. You get flour, boiled water. You keep adding little by little and stirring until it's a little bit hard. Something like rice. Then eat it with vegetables or stew. I bet you'll like it. Kuandaa nyama choma. Kuandaa nyama choma. To have a barbecue. Kuandaa nyama choma. Kuandaa nyama choma. To have a barbecue. Nifunze kuandaa nyama choma. Nifunze kuandaa nyama choma. Teach me how to have a barbecue. Try it out, especially nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi means goat meat. It's one of the most delicious one. You may go further and try the crocodile meat. Trying things out, you never know what you like. Kusherehekea usiku wote. Kusherehekea usiku wote. To party all night. Kusherehekea usiku wote. To party all night. Tutasherehekea usiku wote. We will party all night. Yeah, let's go. It's tonight. Are you coming? Tembea kwa muda mrefu. Tembea kwa muda mrefu. To go hiking. Tembea kwa muda mrefu. To go hiking. Wikendi ijayo tutatembea kwa muda mrefu. Wikendi ijayo tutatembea kwa muda mrefu. We will go hiking this coming weekend. We will go hiking this coming weekend. Come prepared with all the gadgets ready. Fanya kazi ya ziada. Fanya kazi ya ziada. To work a part-time job.
Fanya kazi ya ziada. To work a part-time job. Mama yangu alifanya kazi ya ziada. Mama yangu alifanya kazi ya ziada. My mother worked a part-time job. And I remember those days, she'll not even stay at home. She'll go and search for a living just because of us. And whenever I remember that, I work so hard so that I can help her. She's at home, she's retired, she's relaxing because we are working for her. She worked for us in turn. Kufurahia na marafiki. Kufurahia na marafiki. To have fun with friends. Kufurahia na marafiki. To have fun with friends. Kufurahia na marafiki ni jambo Wakenya wanapenda. Kufurahia na marafiki ni jambo Wakenya wanapenda. We like doing it. Having fun with friends, I mean, having fun with friends is something Kenyans love. We love it so much. We love hanging out, going to the beach, going partying, just getting that closer bond with people you love. I don't know about you, but when you come to Kenya, you'll know that. You'll realize that we love people and we will get you bonding with us. Kukaa ndani na kuvinjari mtandao. Kukaa ndani na kuvinjari mtandao. To stay inside and browse the internet. Kukaa ndani na kuvinjari mtandao. To stay inside and browse the internet. You stay inside and browse the internet. Watu wengi hupenda kukaa ndani na kuvinjari mtandao. Watu wengi hupenda kukaa ndani na kuvinjari mtandao. Some people like to stay indoors and browse the internet. Are you one of them? I guess I am a victim, but I'm trying to get myself out there and enjoy nature instead. You can think about it. Thank you so much again. I love to take you through this lesson, 10 things to do in the summer while you're in Kenya. Did you like it? I know you can get a practical experience by going to Kenya. I bet you're going to love it. Join us again in the next lesson. But before that, we would like to hear your comments. And if possible, subscribe to this channel. And don't forget to check our website, SwahiliPod101.com, for more lessons. Thank you and see you later. Bye-bye. We will party all night.
Do you feel like you don't speak enough Swahili? That you need to know more words? Then stick around. With these lessons, you'll pick up some of the most common words in just a few minutes. Now, this video is a small portion of our learning program. To get the full lessons, translations, and Fluency Fast study tools, click the link in the description and sign up for your free lifetime account. Hi everyone, I'm Alicia. Welcome to Conversational Phrases. In this lesson, you'll learn conversational phrases to use when talking with friends. After watching this video, you'll be able to have a casual conversation with a friend and to say something is super. Now, let's take a look at some conversational phrases.
Listen to the dialogue.
We, angalia hiyo gari. Wow, hiyo ni nzuri kabisa.
Once more with the English translation.
We, angalia hiyo gari.
Hey, look at that car.
Wow, hiyo ni nzuri kabisa.
Wow, that's super cool. First of all, you'll need to learn how to say, "Hey, look at that car." That's
We, angalia hiyo gari.
Listen to it again.
We, angalia hiyo Gari. We, angalia hiyo gari.
This Swahili sentence literally translates as, "Hey, look that car." But it means, "Hey, look at that car." Now, how do you respond to this? First of all, you'll need to learn how to say, wow. That's.
Wow. Wow.
Then, you'll need to learn how to say, that's super adjective. The pattern is
Hiyo ni
adjective.
kabisa.
This Swahili sentence literally translates as, that's adjective super. But it means, that's super adjective. For example, that's super cool.
Hiyo ni nzuri kabisa. Hiyo ni nzuri kabisa.
Here are a few more words you can use with the same pattern to talk about something. Cool.
Nzuri. Nzuri.
Cool.
Nzuri.
Beautiful.
Sura nzuri. Sura nzuri.
Beautiful.
Sura nzuri.
New.
Mpya. Mpya.
New.
Mpya.
Nice.
Njema. Njema.
Nice.
Njema.
Let's look at some examples. Listen and repeat or speak along with the native speakers.
We, angalia hiyo gari. Hiyo ni sura nzuri kabisa.
Hey, look at that car.
We, angalia hiyo gari.
That's super beautiful.
Hiyo ni sura nzuri kabisa. We, angalia hiyo gari. Hiyo ni mpya kabisa.
Hey, look at that car.
We, angalia hiyo gari.
That's super new.
Hiyo ni mpya kabisa. We, angalia hiyo gari. Hiyo ni njema kabisa.
Hey, look at that car.
We, angalia hiyo gari.
That's super nice.
Hiyo ni njema kabisa.
Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, hey, look at that car?
We, angalia hiyo gari.
Imagine you want to say something is super beautiful. Do you remember how to say beautiful?
Sura nzuri. Sura nzuri.
Say, that's super beautiful.
Hiyo ni sura nzuri kabisa.
Now respond using beautiful.
We, angalia hiyo gari. Hiyo ni sura nzuri kabisa.
Now imagine you want to say something is super new. Do you remember how to say new?
Mpya. Mpya.
Say, that's super new.
Hiyo ni mpya kabisa.
Now respond using new.
We, angalia hiyo gari. Hiyo ni mpya kabisa.
Now imagine you want to say something is super nice. Do you remember how to say nice?
Njema. Njema.
Say, that's super nice.
Hiyo ni njema kabisa.
Now respond using nice.
We, angalia hiyo gari. Hiyo ni njema kabisa.
In this lesson, you learned new vocabulary and phrases you can use to talk with friends. You're now able to have a casual conversation like a native speaker. Start by practicing in the comments below. Tell me and your fellow learners what you think is super cool. Lastly, don't forget to click the link in the description and download your PDF cheat sheets. You'll get useful phrases you need for everyday life for free. See you in the next lesson. Bye! Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the Word Bank, your personal vocabulary collection where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools.
Yeah, welcome everyone. It's Medina again. Welcome to SwahiliPod101. Today, we are going to look at the top 25 phrases in Swahili. Let's have fun. Jambo. Hello. Okay, the first phrase is jambo. Hello. Jambo. Jambo is one of the most simple greetings in Kenya. Anyone can use it at any time. In fact, we love using it with tourists. Please visit Kenya and just say jambo. Habari za asubuhi. Good morning. Okay, the next phrase is habari za asubuhi. Good morning. Habari za asubuhi. We often wake up tired sometimes in the morning, but it doesn't cost to say habari za asubuhi. Good morning. Habari za mchana. Good afternoon. The next phrase is habari za mchana. Good afternoon. Habari za mchana. You know, in the afternoon when you meet someone, you're like, oh, habari za mchana. Habari means news. So you're trying to ask someone, okay, how is your afternoon? Tell me anything that is happening in your afternoon. Usiku mwema. Good night. Usiku mwema. Good night. Usiku mwema. Good night. Yes, it's time to sleep. I sometimes look forward to that time. And I look forward to saying good night to my friends or to my family or to my whatever person who is there. Jina lako nani? What's your name? Jina lako nani? What's your name? Jina lako nani? It's an obvious question whenever we meet with people, especially when you want to know who they are. It's polite to know someone's name, right? Do you like being called by your name? Yeah, that's why this phrase is very important. Jina lako nani? Mimi naitwa Medina. My name is Medina. Mimi naitwa Medina. Now, this is actually an answer to the previous question, Jina lako nani, what's your name? Now, you have to keep this in mind that if you use this word frequently, you'll be able to tell people about your name. You'll be able to tell people your name. Nina furaha kukutana na wewe. Nice to meet you. Nina furaha kukutana na wewe. Nice to meet you. Nina furaha kukutana na wewe. Nice to meet you. I mean, it's really polite. I always feel like energized when someone says, nice to meet you. It can be awkward when someone says, oh, I did not want to meet you, you know, but we rarely hear that. Just use that word, nice to meet you.
Habari gani? How are you? Habari gani? How are you? Habari in Swahili means news. And gani means what? So what news? Actually, what you're trying to ask here is like, what do you have? I mean, what is all about your life right now in a polite way, you know? Then someone will say, mzuri, or it's okay. They will not go on telling you whatever is happening all around, but they'll just say it's fine or not good, you know? So it's an important phrase. Niko salama, asante. Na wewe? I am fine, thanks. And you? Niko salama, asante. Fine, thanks. And you? Niko salama, asante means, oh, I'm fine. Literally, that is what it means. I'm fine, thank you. Then you take it back. What about you? You are concerned about the person who is asking you, you know. If you just say, oh, I'm fine, thanks, then you keep quiet, you know. I mean, we do that sometimes, but sometimes you want to show concern. So you ask, na wewe, and you? Tafadhali, please. Tafadhali, please. It's a magic word all around the world. So tafadhali is one of those words that you want to embrace when you visit Kenya. Tafadhali, whenever you're asking a favor, just say tafadhali. Excuse me, tafadhali, tafadhali. That's one great word you need to remember. Asante, thank you. Asante, thank you. It's also one of the magic words that relates to tafadhali, please. Asante is like you're appreciating whatever favor you received from someone who did you a favor. So it's also one of those words you like to embrace whenever and wherever. Karibu, you're welcome. Karibu, you're welcome. Karibu. Karibu is one of the most common words used in Kenya. For example, when someone knocks your door, you'll say, oh, karibu. That means come in or welcome, actually. Then in some circumstance when someone gives you something, you'll say thank you, right? Now, the person who is giving you will say karibu. Karibu means welcome. So it can be a joke, but you know what? You can go and ask them, you can go and ask as many favors as you can, because they said karibu. I mean, that's a joke. You don't have to take it seriously though. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio is a response. Whenever someone asks a question, you can say ndio if it's a positive answer, I mean, to the question. I mean, it depends. There are the yes, no questions. Yeah, that is where it lies. Ndio. Umefika Kenya? Ndio. Umekula chakula? Ndio. Umefika Kenya means, have you arrived in Kenya? You'll say yes, which is ndio. Have you eaten food? Umekula chakula? You'll say ndio, yes. Hapana, no. Hapana, no. Hapana. Hapana is an answer to the yes, no question, just like ndio. Ndio means yes, as we looked at it previously. Now here it's no. Umefika Kenya? Hapana. Have you arrived in Kenya? No. Umekula chakula? Have you eaten food? No. Hapana. Sawa. Okay. Sawa. Okay. Sawa. Okay. Sawa. Sawa is used to acknowledge that you agree to whatever has been said. For example, you can say, sawa, nimeelewa maelezo yako. Okay, I've understood the explanation. Niwie radhi. Excuse me. Niwie radhi. Excuse me. Niwie radhi. This is a very handy word, especially when you want someone to excuse you for something. Niwie radhi. Naweza angalia mzigo wako? Excuse me, can I check your bag? Samahani. I'm sorry. Samahani. I am sorry. Samahani. Samahani is also one of those polite words that you really need to remember. It comes handy when you make a mistake. Samahani, nimechelewa. I'm very sorry that I'm late. Ni saa ngapi? What time is it? Ni saa ngapi? What time is it? Ni saa ngapi? Of course, you'll want to know time. If you cannot see the time, probably there's no wall clock around, or perhaps your phone is off to check, or perhaps you forgot your wristwatch.
You'll ask your friend, ni saa ngapi? Msala ni wapi? Where is the restroom? Msalani ni wapi? Where is the restroom? Msalani ni wapi? Now, for real, you may need this word really, especially if nature keeps calling on you. You may want to ask, hey, tafadhali, msalani ni wapi? Excuse me, where is the restroom? Subiri kidogo. Wait a moment. Subiri kidogo. Wait a moment. Subiri kidogo. When you're caught up doing something and someone asks for a favor, you may use this word. Just a moment. Subiri kidogo. Bei ya hii ni nini? How much is this? Bei ya hii ni nini? How much is this? Bei ya hii ni nini? How much is this? Bei ya hii ni nini? Now, he there stands for the thing that you want to buy. For example, you can say, bei ya hii nguo ni nini? How much is this dress? Saidia, help. Saidia, help. Saidia. Saidia! Imagine you're drowning. What will you do? You'll shout, Saidia! Help! When you're in trouble, I mean, this word comes in handy. I think you may want to use it. Tuonane baadaye. See you later. Tuonane baadaye. See you later. Tuonane baadaye. After you meet with your friend, you have a chat with her or him, you'll definitely say, bye, see you later, when you're parting. I think it's also in one of those polite words that you may want to add to your list. Kwaheri, goodbye. Kwaheri, goodbye. Kwaheri, goodbye. Kwaheri. Now, Kwaheri reminds me of those toughest moments in my life, when I went abroad to study and my family was back in my country. The toughest moments was when we were parting. I will never want to say kwaheri. I will never want to say goodbye. I will never even want to utter it out, but I will just say it with tears rolling down my cheeks. Yeah, kwaheri. It's a good word to use whenever you're parting. Sijui, I don't know. Sijui, I don't know. Sijui. This is a word that you'll use when you acknowledge that for sure you're not sure about the answer to the question or to the situation that is happening at the moment. Some people think it's impolite to say sijui, especially when you're asking for directions. They'll try to give you information which might be wrong to show that they are polite. So you got to be careful. Thank you so much for staying with us until the end of this video. Did you enjoy this video? If you did, do not forget to give us a thumbs up and subscribe to our channel. And don't forget to visit SwahiliPod101.com. Kwaheri! See you again.
In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Swahili. Hi everybody, my name is Beatrice. Welcome to the 800 Core Swahili Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Swahili. But there is a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you have learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in the previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at SwahiliPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally, master Swahili. Okay, let's get started. First is leo, today. Leo, leo.
Today. Leo saa 6:15. Today at 6:15. Leo saa 6:15. Jana. Yesterday. Jana. Jana. Yesterday. Nilichukua siku ya likizo jana. I took a day off yesterday. Nilichukua siku ya likizo jana. Kesho. Tomorrow. Kesho. Kesho. Tomorrow. Kesho ni sikukuu yangu ya kuzaliwa. Tomorrow is my birthday. Kesho ni sikukuu yangu ya kuzaliwa. Wiki. Week. Wiki. Wiki. Week. Kuna siku 7 katika wiki. There are 7 days in a week. Kuna siku 7 katika wiki. Mwaka. Year. Mwaka. Mwaka. Year. Mwaka wa chachawa. Leap year. Mwaka wa chachawa. Sekunde. Second. Sekunde. Sekunde. Second. Kuna sekunde 58 zilizobaki kwenye saa. There are 58 seconds left on the stopwatch. Kuna sekunde 58 zilizobaki kwenye saa. Dakika. Minute. Dakika. Dakika. Minute. Ni dakika 1 kufika usiku wa manane. It's 1 minute to midnight. Ni dakika 1 kufika usiku wa manane. Lisaa. Hour. Lisaa. Lisaa. Hour. Nitakuwa nyumbani kutoka kazini baada ya lisaa limoja. I'll be home from work in an hour. Nitakuwa nyumbani kutoka kazini baada ya lisaa limoja. Saa. Clock. Saa. Saa. Clock. Saa ya ukutani inabembea kwenye ukuta. The wall clock is hanging on the wall. Saa ya ukutani inabembea kwenye ukuta. Majira ya saa. O'clock. Majira ya saa. Majira ya saa. O'clock. Tutakuwa na mkutano majira ya saa 9 mchana. We'll have a meeting at 3 o'clock. Tutakuwa na mkutano majira ya saa 9 mchana. Kalenda. Calendar. Kalenda. Kalenda. Calendar. Nilitia alama kwa kalenda siku ya ukumbusho wetu.
I marked our anniversary on the calendar. Nilitia alama kwa kalenda siku ya ukumbusho wetu. Jumatatu, Monday. Jumatatu. Jumatatu. Monday. Wiki ya kazi huanza Jumatatu. The work week starts on Monday. Wiki ya kazi huanza Jumatatu. Jumanne, Tuesday. Jumanne. Jumanne. Tuesday. Jumanne wiki kesho. Tuesday next week. Jumanne wiki kesho. Jumatano, Wednesday. Jumatano. Jumatano. Wednesday. Jumatano usiku sisi hucheza mchezo wa karata katika nyumba yangu. Wednesday nights we play poker at my house. Jumatano usiku sisi hucheza mchezo wa karata katika nyumba yangu. Alhamis, Thursday. Alhamis. Alhamis. Thursday. Kesho ni Jumatano na siku baada ya kesho ni Alhamis. Tomorrow is Wednesday and the day after tomorrow is Thursday. Kesho ni Jumatano na siku baada ya kesho ni Alhamis. Ijumaa, Friday. Ijumaa. Ijumaa. Friday. Andika mipango ya Ijumaa kwenye kalenda. Write the plans for Friday on the calendar. Andika mipango ya Ijumaa kwenye kalenda. Jumamosi, Saturday. Jumamosi. Jumamosi. Saturday. Mimi hufanya kazi ya nyumbani kila Jumamosi kwa masaa 5. I do housework every Saturday for 5 hours. Mimi hufanya kazi ya nyumbani kila Jumamosi kwa masaa 5. Jumapili, Sunday. Jumapili. Jumapili. Sunday. Sisi hupenda kulala kama kumechelewa Jumapili asubuhi. We like to sleep late on Sunday mornings. Sisi hupenda kulala kama kumechelewa Jumapili asubuhi. Kufanya, do. Kufanya. Kufanya. Do. Nina kazi nyingi za kufanya. I have so much work to do. Nina kazi nyingi za kufanya. Kwenda, go. Kwenda. Kwenda. Go. Kwenda kwa bustani. Go to the park. Kwenda kwa bustani.
Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at SwahiliPod101.com to get access to full list of vocabulary you need for daily life conversation. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time. Kwaheri!
Hi everyone, I'm Alicia. Welcome to Conversational Phrases. We've found that the best way to learn a language is to speak it from day one. And the best way to start speaking is to learn phrases that you'll use in real conversations. In this lesson, you'll learn conversational phrases to answer the question, what are you doing during the holiday? After watching this video, you'll be able to talk about your holiday plans. And if you want to learn more vocabulary, phrases, and example sentences you can use in real-life situations, click the link in the description to download your National Holidays PDF cheat sheet for free. Now, let's take a look at some conversational phrases.
Listen to the dialogue.
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
Najipanga kwenda pwani.
Once more with the English translation.
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
What are you doing for Heroes Day?
Najipanga kwenda pwani.
I'm planning to go to the beach. First of all, you'll need to learn how to say, what are you doing for Heroes Day? That's
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
This holiday takes place on October 20th every year and honors those who fought for independence and afterwards helped establish Kenya as an independent nation. Listen to it again.
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa? Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
Now, how do you answer this question? The pattern is
Najipanga.
Plan. I'm planning to plan. For example, I'm planning to go to the beach.
Najipanga kwenda pwani. Najipanga kwenda pwani.
Here are a few more phrases you can use with the same pattern to talk about your plans. Go to the beach.
Kwenda pwani. Kwenda pwani.
Travel.
Safiri. Safiri.
Stay home.
Kukaa nyumbani. Kukaa nyumbani.
Go to the movies.
Kwenda kuona sinema. Kwenda kuona sinema.
Let's look at some examples. Listen and repeat, or speak along with the native speakers.
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
Najipanga kusafiri.
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
Najipanga kukaa nyumbani.
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
Najipanga kwenda kuona sinema.
Okay, now it's your turn. Do you remember how to say, what are you doing for Heroes Day?
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
Imagine you're planning to travel. Do you remember how to say travel?
Safiri. Safiri.
Say, I'm planning to travel.
Najipanga kusafiri.
Now, answer the question saying you're planning to travel.
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
Najipanga kusafiri.
Now, imagine you're planning to stay home. Do you remember how to say, stay home?
Kukaa nyumbani. Kukaa nyumbani.
Say, I'm planning to stay home.
Najipanga kukaa nyumbani.
Now, answer the question saying you're planning to stay home.
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
Najipanga kukaa nyumbani.
Now imagine you're planning to go to the movies. Do you remember how to say, go to the movies?
Kwenda kuona sinema. Kwenda kuona sinema.
Say, I'm planning to go to the movies.
Najipanga kwenda kuona sinema.
Now, answer the question saying you're planning to go to the movies.
Unafanya nini sikukuu ya Mashujaa?
Najipanga kwenda kuona sinema.
In this lesson, you learned new vocabulary and phrases you can use in your everyday life to talk about your plans. You're now able to talk about your holiday plans like a native speaker. Start by practicing in the comments below. Tell me and your fellow learners what you're doing on your next vacation. Lastly, don't forget to click the link in the description and download your PDF cheat sheets. You'll get useful phrases you need for everyday life for free. See you in the next lesson. Bye!
Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya Krismasi inasherehekewa mnamo tarehe 25 Disemba kila mwaka. Wakristo kote duniani huungana makanisani kwa mkesha wa Krismasi ambao ni tarehe 24 Disemba na kungoja itimie saa 6 kamili, muda ambao waumini huamini Yesu Kristo alizaliwa. Funzo hili litatuangazia jinsi Wakristo wa Kenya husherekea sikukuu ya Krismasi. Je, unajua ikiwa watu husafiri au vile jinsi watu wa jijini husherekea sikukuu ya Krismasi? Tutawaonyesha jibu la swali hili mwishoni wa video hii. Sikukuu ya Krismasi huanza tarehe 24. Wafanyikazi wengi hupewa likizo kuanzia tarehe 23 ili wajiandae vilivyo kwa siku ya tarehe 25 ambayo ndiyo siku ya maana sana. Mchana wa mkesha wa Krismasi, watu hununua bidhaa zote watakazohitaji katika maduka ya kijumla na kwingineko. Chakula kama unga, mchele, vinywaji na zawadi tofauti hununuliwa sana. Hii ni kwa sababu ni duka chache sana ambazo hufunguliwa siku hii kuu. Wafanyibiashara huchukua fursa hii kuuza vitu vingi sana kwa bei nafuu. Mkesha wa Krismasi, Wakristo wengi huwa hawalali. Wao hungoja saa 6 kamili za usiku itimie kwa vile ni wakati ambao waumini wengi huamini ni wakati Yesu Kristo alizaliwa. Wengi huamua kungojea nje watakapoweza kutazama mwezi juu angani. Wakiwa nje, wao huwasha moto na kuimba nyimbo za kumtukuza Yesu. Wengine huenda kanisani na kushirikiana na watoto wa kuimba na kuigiza michezo inayohusu kuzaliwa kwa Kristo. Sikukuu ya Krismasi tarehe 25 ifikapo, watu husherehekea kwa njia tofauti. Watu wengi huenda kanisani masaa ya asubuhi na kurudi kusherehekea kwa mlo na vinywaji vya vipekee. Wakenya wengi hupenda nyama ya mbuzi iliyochomwa. Walio mbali na nyumbani Katika mikahawa ya kifahari huandaliwa chakula maalum wakipendacho. Watu wanapomaliza kula na kunywa, hupanga kutembelea pahala kama mbuga la wanyama, kuogelea na pahala pa kuwafurahisha watoto hadi machweo. Watoto wengi huwa wamevalia mavazi mapya na ya kupendeza. Watu hutumia fedha zao kwa anasa na hata kusahau kuweka akiba kwa ajili ya kujikimu kimaisha na kupata riziki baada ya sikukuu ya Krismasi. Sikukuu hii watu hufanya chochote kuwafurahisha jamii na marafiki. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ikiwa watu husafiri au vile jinsi watu wa jijini husherehekea sikukuu ya Krismasi? Watu hupenda kusafiri wakati wa likizo ya Krismasi kutoka kwa miji wanamoishi. Wao huenda mashambani waliko na asili ama huko Mombasa, Naivasha ama katika mikahawa ya mbali kama vile mkahawa wa Mlima Kenya. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, sikukuu ya Krismasi huwapea watu wa nchi yako msisimko wa furaha kama ilivyowapa watu wa Kenya? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri. Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya mwaka mpya inasherehekewa mnamo tarehe 1 Januari kila mwaka. Hii ni siku ambayo watu wengi hutazama maisha yao ya mwaka uliopita na kutaka kubadilisha maazimio yao na kuwa na mtazamo mpya wa maisha. Funzo hili litatuangazia jinsi watu hujiburudisha pamoja na jamaa na marafiki. Je, ni wakati upi ambao watu wengi hupata muda wa kubadilisha mielekeo ya maisha yao? Ni wakati gani wa mwaka wazazi wengi huwanunulia watoto wao zawadi mpya? Tutawaonyesha jibu la swali hili mwishoni wa video hii. Watu hungoja sikukuu ya mwaka mpya kwa shauku kuu. Waamini huenda kanisani na kukesha huku wakingoja saa 6 ya usiku kuwasili. Watu wengine huona heri kwenda kwa makao ya burudani na kujistaherehesha kwa kuimba na kupiga miziki. Saa 6 ya usiku ikifika, wao hupiga nduru, kurusha miale ya moto na kukaribisha mwaka mpya kwa hoihoi na nderemo. Watu hutuma ujumbe mfupi kwa jamaa na marafiki na kuukaribisha mwaka mpya. Walio katika mahali pa ibada huomba na kumshukuru Mungu. Asubuhi ifikapo, watu huanza kutayarisha mlo wa kipekee pamoja na vinywaji. Wao huwaalika wageni na kuwapa burudani murwa kabisa. Watu wengine hupendelea kuchinja mbuzi na kupika chakula kama chapati, mkimo, pilau na vitoweo vya aina mbalimbali. Vinywaji hupatikana kwa wingi, nazo ni kama soda, maji ya matunda, pombe na vileo tofauti. Masaa ya alasiri, watu wanapomaliza kula na kunywa, wao huvalia mavazi mapya yanayopendeza na kuenda mahala pa kujistarehesha. Kwa mfano, wanaweza kwenda kuona wanyama wa pori ama kuogelea huko pwani. Sikukuu kama hii hufanya utalii wa kinyumbani kufana sana. Siku hii watu hufanya matendo ya kutia fora kwa sababu wana imani ya kwamba wakiwa wazuri mwanzoni, mwaka wao utakuwa wenye fanaka. Wao huanza na nia mpya. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, ni wakati upi ambao watu wengi hupata muda wa kubadilisha mielekeo ya maisha yao? Ni wakati upi wa mwaka wazazi wengi huwanunulia watoto wao zawadi mpya? Watu wengi huchukulia sikukuu hii kama wakati wa kuanza mienendo mapya. Wazazi pia hutaka kuwafurahisha wanao wawapendao kwa zawadi tofauti. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Je, nyinyi husherehekea sikukuu ya mwaka mpya kama Wakenya? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri!
Hamjamboni, mimi ni Medina. Sikukuu ya kimataifa ya kuhadithiana ya Sigana, wasimulizi kutoka kote duniani huungana pamoja na kushirikiana kwa kuhadithi ngano za kale na za ushauri na kuelezea shida na ushindi wa watu weusi wanaoishi nchi za kigeni. Ilianzishwa kusherehekea utamaduni wa Kenya. Funzo hili litatuangazia kinachoendelea katika sikukuu hii ambayo husherekewa na wasimulizi kutoka nchi za Asia, Ulaya, Afrika na kwingineko. Je, unajua ni wakati upi ambao tafrija ya kusimuliana hadithi huwa na msisimko mkuu zaidi? Tutaonyesha jibu la swali hili mwishoni mwa video hii. Kila anayehudhuria lazima awe na tiketi ambazo huuzwa mbeleni kabla ya siku ya sherehe. Katika maonyesho ya kufungua sherehe hizi, wasimulizi wote wanatambulishwa na kutengewa siku ya kwanza ili wahadithi kwa wasanii wenzao katika maneno, mziki na pia kudansi katika ukumbi. Siku ya pili ya sherehe hizi huwa inahusika na maonyesho ya jamaa. Tukio hii hufanyika mahala tofauti kama vile ukumbi wa usanii nchini au katika jumba la utamaduni au Alliance Française ambako usanii wa kitaifa hufanyika sana sana. Msimulizi wa kimataifa aliye katika kitengo cha familia na watoto husimulia hadithi zao kwa mziki, maneno na kucheza ngoma. Waandalizi wa sherehe hizi pia huhusisha wanafunzi wa shule ya upili. Sherehe hizi za wasimulizi sana sana hufanyika katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance. Sherehe hizi hufanyika siku nzima wala si kwa masaa machache. Wanafunzi tofauti husimulia hadithi zao kwa muda waliopewa. Baadaye, maswali huulizwa na waliohudhuria. Kila msimulizi anaweza simulia hadithi yake mara tatu kulingana na vile itapendeza wahudhuriaji. Wasimulizi wa hadithi na mashabiki wao wanapopatana kwa sherehe hizi, kila mmoja wao huwa makini kusoma kutoka kwa wengine. Kumbuka kuwa watu wa umri wowote huweza kusherehekea na kusoma kupitia mziki, kucheza ama utendaji. Na sasa nitawapa jibu la swali la hapo awali. Je, unajua ni wakati upi ambapo tafrija ya kusimuliana hadithi huwa na msisimko mkuu zaidi? Wasimulizi wengi na mashabiki wao hupenda msisimko unaoletwa na uoga wa hadithi za mapepo. Msisimko unaongezeka sana kwa sababu ya muda ambao umetengwa kusimulia hadithi hizi. Funzo hili lilikuwaje? Je, ulijifunza jambo lolote la kusisimua? Utamaduni wa usimulizi wa hadithi umefika wapi katika nchi yenu? Tuachie maoni yako katika SwahiliPod101.com. Kisha tuonane katika somo lifuatalo. Kwaheri.
Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Swahili ebook before it's gone.